Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tunaenda kujifunza ndoto 8 zinazoonyesha ni sauti ya Mungu iliyo hai juu ya maisha yako. Ndoto 8 zinazoonyesha sauti ya Mungu aliye hai juu ya maisha yako. Soma kitabu cha Hesabu 23:23, anakwambia hakuna chochote cha uchawi ushirikina juu ya maisha yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka 10:19 anakwambia hivi kwamba tumepewa mamlaka ya kuamuru kila chochote kisichohitaji tusifanikiwe, tukishinde kirahisi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi ya 118:17 anakwambia hautokufa utaishi. Lakini Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14 anakwambia utakuwa juu na utafanikiwa kila mahali. Leo nataka nikufundishe ndoto kuu 8 kwamba sauti ya Mungu aliye hai ipo kwako. Ndoto ya kwanza, unapoota madhabahu ya Bwana. Unapoota madhabahu au upo madhabahuni, ni ishara ya wazi kwamba una komandi nguvu. Kumbuka, ulimwengu wa roho hapa duniani unatawaliwa na madhabahu mbili, aidha ya Mungu au ya Shetani. Unapoona upo kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ina maana una mamlaka ya kukomandi na kuamuru ili upate chochote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 37 mpaka 41 inaonyesha jinsi Eliya alivyojenga madhabahu na akamuita Mungu aliye hai na kuwateketeza wale ng'ombe, lakini pia akawateketeza manabii wa bahari. Ndoto ya pili ni ndoto ya mlima. Ndoto ya mlima, upo kileleni. Kupanda mlima au upo mlimani ina maana ni ishara ya wazi. Ndio maana Yesu alikuwa akipanda mlimani kwenda kuomba. Hii inatufundisha nini? Mlima ni sehemu ambapo kuna mashindano, kuna mapambano, kuna vikwazo, lazima uvishinde ili ufike kileleni. Hapa kuna mapambano. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonesha kwamba ni wakati wa kuomba zaidi, kufunga zaidi, kukesha zaidi na kuwa karibu na Mungu zaidi. Ndoto ya tatu ni ndoto ya shindano. Shindano ni ishara ya kwamba ni lazima upambane ndio ufanikiwe. Kusoma kitabu cha Hesabu, cha Zaburi 23 anakwambia Mungu ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe kimefurika, lakini hapa katikati lazima uwe tayari kupitia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini ndoto ya nne ni ndoto ya baiskeli, umebeba mzigo mzito. Ina maana ndoto baiskeli ni ishara ya huduma ambayo inahitaji upambane mpaka ifanikiwe. Kubeba mzigo mzito ina maana ni ishara kwamba lazima upambane, lazima upitie vikwazo, lazima upitie changamoto, lazima upitie vizuizi, au ni wakati wako wa kuchongwa ili Mungu aje kukutimizia kitu kikubwa. Ndoto ya kusaidia watu kuvuka, labda ni mto, labda ni bahari au ni bonde, hiyo ni ishara kwamba kuna watu umeumbika kuwashika mkono kama kiongozi. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba kiongozi, ukichagua kuwa kiongozi, lazima uwe tayari kuwatumikia watu wengine. Kwa hiyo unapoota unawatumikia watu wengine, una ishara ya uongozi kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana utakuwa ni kiongozi kanisani au sehemu mbalimbali. Lakini ndoto ya sita, unapoota upo kanisani na unahubiri Injili au umebeba Biblia, ni ishara ya neno la Mungu kwamba utahubiri Injili, utakuwa mtu mkuu na Mungu anataka kukutumia. Ndoto ya mwisho kabisa ni ndoto unawekewa mikono na mtumishi. Unapoota unawekewa mikono na mtumishi, ni ishara ya kuwekewa wakfu, kutangazwa mbele za Mungu, kupewa neema na kibali cha kufanya kazi ya Mungu, kubarikiwa, lakini pia kujazwa Roho Mtakatifu. Ndoto hizi si za kupuuza, kwa sababu ni sauti ya Mungu inayokuhitaji ukamtumikie. Kuna watu wengi wameitwa mpaka leo hawajui. Kuna watu wengi wameitwa kwenye field mbalimbali, lakini hawajawahi kujua, kwa sababu huwa hawafuatilii ndoto zao na hawajui Mungu anaongea nao kupitia nini. Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto na maono.
Kusoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka nikutaarifu kwamba je, una tatizo la kiimani, una changamoto, unataka kuokoka, maisha yako ya uokovu hayako sawa, basi usiache kututafuta, tuna vitabu vya kiimani. Je, mahusiano yako ya ndoa au ya uchumba hayana furaha kabisa, haupati matokeo, maisha yako yamekuwa magumu kabisa, unahisi hata kujinyonga, basi usiache kututafuta, tutakusaidia kwa jina la Yesu. Au inawezekana kufanikiwa haufanikiwi, bali na kufanya kazi sana na kuchoka kuliko kawaida, basi usiache, tuna vitabu pia. Kwa hiyo kuna vitabu vya mahusiano, kuna vitabu vya imani na kuna vitabu vya mafanikio. Jumla ya vitabu ni vitabu 12 ambavyo vipo kwenye mfumo wa soft copy. Kwa hiyo ukivihitaji utalipa shilingi 5,000, tutakutumia popote pale ulipo duniani, na hakika Mungu atakuwa upande wako na kukusaidia kwenye field mbalimbali. Ukisoma Hosea sura ya 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hivi vitabu vitakupa maarifa mbalimbali ya kiroho na kimahusiano na kimafanikio, na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Lakini pia unahitaji ushauri, usiache kututafuta. Kuna ushauri juu ya imani, kuna ushauri juu ya mahusiano, kuna ushauri juu ya mafanikio. We love you guys. Thank you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.